Nikaona amefungua kitambaa fulani inakaa red na black.
Mm.
Nikaona ametoa vitu, ametoa kama erizi hivi, zimeshikana, erizi zimefungwa fungwa na kitu hivi kama pembe.
Yes. Yes.
Nikaona ameipuliza mara 7.
Eh.
Aka kitambaa akakafungua, akapuliza hii kitu ingine inakaa kama unga wa white.
Yes.
Akaipuliza mara 3.
Yes.
Akapuliza kwa mlango hapo karibu na mahali tunaenda, kama unaenda huko bedroom kwa mama.
Mhm.
Akapuliza na huko upande wa kitchen na akapuliza na hapo sitting.
Yes.
Bro, hapo ndo mahali mzee alijinyonga. Nikifikiri naokota pesa napeleka hii chakula ama nampelekea matunda.
Mm.
Nimenyewe ni unampa.
Mm.
Bro, mzee wangu alijinyokea hapo chumbani.
So umepoteza mama kwa uchawi, ameuliwa, naye baba amejinyonga kwa nyumba.
Na mama baba amejinyonga kwa nyumba. Na mahali amejinyongea ni mahali mama amekufia hapo chumbani. Mpaka nife. Hiyo ndo nakumbuka. Hapo ndo ni mahali nilishuhudia wakiniingiza kwa chumba, room kama hii.
Mhm.
Huko ndani bro, kulikuwa kumejaa vitu za uchawi.
Eh.
Alafu kuko na kitanda kizuri kimetandikwa shuka black na red na pillow zimewekwa moja ya red.
Ish.
Alafu hiyo kitanda ukiingia kwa hiyo chumba kuna moshi ndani. Kunafuka kama kamoshi, moshi yani unafuka ndani. Hiyo chumba imezaga hiyo damu na sikujua ni damu ya nini. Na ilikuwa nilikunywa damu hivi nikiwa na miaka 18.
Ulikunywa damu? Mm. Wa.
Nilinyeshwaga damu. Unasikia baridi hapo ndani.
Kwa njia zao aje?
Yaani wanakuja yani kiuchawi wao sasa yani. Akiwa amevaa zile mavazi zao.
Oh.
Amevaa shuka ya black huku juu amejifunga black, afu juu amejifunga kitambaa nyekundu.
Oh. Eh. Yes. Wanaapia.
Sasa unashangaa tu mtu ameingia.
Oh.
Wewe umekaa hivi unaona mtu anakuja tu na kitu amebeba. Ujue ametoa wapi.
Nakupea ukunywe.
Anakupea unakula, anakulisha.
What?
Sasa mimi
Hello, good people, and welcome back again to KG Mtoto wa Mungu TV. First, I want to say thank you so much for new and returning subscribers. I really, really appreciate. I salute you all. God bless you sana. I believe you have been learning from every video, every story, every interview, testimony we upload here. Thank you. God bless you sana, and I believe you are going to learn also from this one, because ya leo ni ya kushtua sana. So karibu tunapoanza show yetu, tusikiza our guest atupe story. Hello bro, mambo?
mzuri tu. Poa poa.
Chukua uzito, wewe ni mwanaume mazee, uko fiti?
Mimi niko poa tu.
Karibu sana kwa show.
Asante.
Nimefurahia sana kufika, najua umetoka mbali, umefika kaa tumekukaisha hapo.
Yeah. Ni kweli.
Karibu sana.
Asante.
Safari imekuwaje?
Safari yangu imekuwa nzuri tu na nimeshukuru Mungu nimefika salama, tumepatana.
Mm. Yes.
Hiyo ni kitu ya muhimu kwanza.
Mm. Yes, yes.
Juu kama ingetokea kitu yote njiani nisingefika.
Mm. Kweli kweli.
Lakini Mungu ni mweza, nimefika.
Glory be to God. Glory be to God. So nataka kabla tuende mbali, our viewers hawakujui.
Yeah.
Ungependa kukujua?
Oh, mi kwa majina naitwa Posian Wanyama na Mngwana.
Okay.
Yeah.
Kutoka wapi?
Mi ni mzaliwa wa Taita Taveta.
Oh, Taita.
Yeah.
Ah, hey, Wataita wako ndani. Wataita mambo vipi? Kama uko pale wewe ni Mtaita, comment tu pale tujue uko wapi.
Yeah.
So karibu.
Asante.
Ningependa tu moja kwa moja ukaweze kutupa story yako inaanzia wapi, maana ulinieleza tu kidogo na ninajua ni ya kushtua sana, maana ni vitu ambazo zilifanyika na maybe hamkutarajia hivyo.
Yeah. Sana sana. Yeah.
So tungependa tu utuanzishie story yako inaanzia wapi bro? Yes.
Mimi ni mzaliwa wa Taita Taveta.
Yes.
Na kwa familia yetu tuko watoto wanne ambao mimi ndo first born, mimi ni wa kiume, wengine ni wa kike.
Yes.
Ambapo niko na wengine ni wenye wanaendelea na masomo. Kuna wa form 1 na huyo mwingine ni wa standard 7.
Yes. Mm-hmm.
Huyo mwingine alikuja akabadilika akili akawa ni mwendo wazimu sasa sahii. Kwa sahii hata ndo napambana na yeye sana nisimwachilie.
Wow, pole. Pole sana. Pole.
So kwa maisha yangu nimeishi na wazazi wangu vizuri.
Yes.
Tulikuwa ni kama yani unaweza sema tuko na utajiri lakini hatuna, lakini ile furaha.
Mm. Yeah, mlikuwa happy family.
Mama anatupa furaha sana na mzee na baba. Sasa unajua nilikuwa naona Yaani ile maisha yenye yako hapo nyumbani, so kama kawaida wengine huko nje, kuna wengine nikienda yani nikipita pita yani ile kuwa na mabeste, naona kuwa hawana furaha, lakini kwetu furaha imekuwa mingi.
Mm. Mm. Okay.
Hata tukose kitu hata ya kukula, lakini furaha inakuwaga kwa hiyo nyumba.
Yes, yes.
So wazazi wangu walikuwa wanatupenda sana.
Okay.
Kwanza kwanza sana sana mama alikuwa anatia uzito sana, ile hataki kutuacha ya mahali anataka kwenda, anatuambia tuondoke na yeye.
Mm. Okay. Yes. Mm. Okay.
Kama ni mzee ameenda kazi, sasa unajua si tunaondokaga na mama.
Mm.
Mi naondoka na mama, tunaenda kutafuta vibarua.
Mm. Yes.
Hao wengine ndugu zangu wanaendelea na masomo, mi naenda na mama tunatafuta pesa yenye tunapata, tunakuja kwa nyumba tunafanya shopping, nyingine mama ana save.
Mm. Mm-hmm. Yes. Yes.
Unaona?
Yes.
Ikafika mahali mama akafungua akaunti yake.
Yes.
Sasa ile akaunti mimi ndo nilikuwa naelekea naendaga saa nyingine kutoa pesa, nakuja nyumbani, nafanya shopping, naweka vitu kwa nyumba, mimi natoka naenda kufanya kazi zangu tena hizo nyingine.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kama kuna kazi nzito imetokea, mama ananiambiaga tunatoka na yeye.
Mm. Mm-hmm.
Ananiambia twende tusaidiane hapo, tupate kama tutakosa yenye tutapata hata kama ni ndogo, tusikatae.
Yes. Mm. Yes.
Juu pesa hata kama umeipata, usikatae pesa umepewa ndogo.
Yes.
Hiyo ndogo ndo nzuri kuliko ile kubwa.
Yes.
So na kuendelea endelea na hiyo maisha yetu, kumbe mi si mama ndo kuja kuniambia kwamba akona ndugu yake wa kiume ambaye ndo anko yangu anaitwa ni anko yangu sasa.
Mm. Yes. Mm.
Akaniambia akona anko yake, lakini upana wa nanio kama ni kusafiri kama kutoka hapa kutoka hapo Taita Taveta ni kama unaenda na 250 na gari kutoka hapo kulikuwa na umbali kidogo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. So ilikuwa mbali kidogo. Yes.
Si tulikuwa na ploti, mama alikuwa huko kwa mjomba wake alikuwa na wako na ploti juu aligawanyishiwa na babu yao kabla akufe.
Mm. Okay. Mm.
Sasa mama kuona hiyo kukaa karibu na ndugu yake, akabidi ahame huko, atoke huko aje atafute mahali atakodisha nyumba.
Mm. Yes.
Sasa unaona kuendelea endelea kuishi huko huko mahali tulikuwa tunaishi ishi kulikuwa ni pazuri zuri, panakaa kama mjini mjini, lakini unasema ni mjini lakini kuko yani pako tu pamekaa, lakini ni pazuri.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Juu ya nini? Maendeleo ya huko na pesa tunapata.
Okay.
Sasa tukiwa tunaendelea huko, mama alikuwa anaendaga kwa ndugu zake, kwa huyo ankole yake, anaenda anamsalimia, anaenda anaangalia na mashamba yenye walikuwa wamegawanyiwa.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yes. Mm.
Sasa kumbe kule mama alikuwa amepeana kibarua, zile pesa zenye alikuwa anapata alikuwa anapeana vibarua kwa anafanyia kulima hiyo shamba yake.
Mm. Mm-hmm.
Sasa akiwa anaendelea kufanya shughuli zake huko, mi sikuwa najua kinachoendelea huko.
Mm. Mm. Yes.
Kumbe walienda wakabishana na ndugu yake huko juu ya hiyo shamba, na ndugu yake alikuwa na shamba nyingine kando, na huyu alikuwa na shamba yake kando.
Mm-hmm. Yes.
Walikuwa wamegawanyiwa, zilikuwa ni eka 4, wakagawanyiwa kila mtu eka mbili mbili.
Mm-hmm. Yes.
Sasa unaona hapo hapo ndugu yake akaona haizi zidiwa, anataka hizo nyingine.
Mm. Yes.
Sasa unajua hapo kukawa na mvutano.
Yes.
Sasa akakuja akamwambia mama, venye mama alikuja kunieleza mimi, kunikelisha mimi, hakuambia wao wengine, juu mimi ndo mkubwa wa kiume.
Mm. Mm.
Akakuja akanikelisha akaniambia ndugu yake amemtolea vitisho vikubwa.
Okay.
Sasa akamwambia hatamaliza mwezi ama wiki atakuwa ameingia kwa mchanga.
Mm. Mm.
Unaona?
Wa, wa.
Sasa unajua mama alivyokuwa ananipa hizo story, ikawa inanitouch sana kwa moyo.
Yes. Mm.
Nashikwa na hasira sasa mpaka inafika mahali nataka kuchukua hata silaha yenye iko kwa nyumba niende nibishane sasa na huyo ndugu yake wa kiume.
Mm. Huyo ango.
Iwe anko yake sasa.
Ango yako sasa.
Anko yangu sasa.
Mm.
Sasa unajua tulikuwa tuna mama akaniambia nisijaribu kufanya hiyo juu baba alikuwa kwenye kazi zake huko.
Mm. Okay.
Na baba sasa yeye nikijaribu kumpa hizo story nitakuwa nampa pressure.
Mm. Oh.
Unaona?
Mm.
Juu yeye ashughulika, yeye sio kwa hiyo familia huko.
Mm.
Unaona?
Yes.
Na familia za kina baba wengine walishakuwa wameshafariki.
Okay.
Sasa baba tulikuwa tunaogopa kumpaga hizo story.
Okay.
Ilikuwa ni siri kama mimi na mama.
Okay.
Hata ndugu zangu wengine walikuwa wanasoma, sijawahi gusiaga hata mmoja, hata mama hajawahi mwambiaga hata mmoja hizo mambo.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Sasa unajua kuendelea endelea hapo kwa huyo mjomba wangu, mama alivyoona mjomba anamsumbua sana, akakuja akasema hapa sitatumia nguvu, itabidi nifanyaje?
Mm. Mm. Yes.
Tuombe Mungu tu atusaidie. Kama watachukua hizo mashamba, tutajua mahali tutatafuta chakula ingine.
Yes. Mm. Mm.
Juu tulikuwa tunategemea vibarua tukienda kufanya, tunasave pesa, bado tunalipa hiyo nyumba yenye tunakaa.
Na baba yako hakuwa na provide?
Bado baba alikuwa analipa. Juu mimi nilikuwa mama akipata anaweka anasave.
Mm. Mm.
Baba akituma kama ni 9,000 anatoa katikati, anasave hiyo nyingine juu ya nyumba.
Mm. Yes. Ehe.
Hiyo nyingine anafanya shopping, anachanganya na zile tumepata, tunafanya shopping.
Oh, yes. Yes.
Haya, juu pesa ikiwa inaingia ingia kwa account, si unajua inaendelea kusave, unapewa ka loan.
Eh. Eh.
Sasa ilifika mahali mama kaa anataka kupewa loan.
Yes.
Juu ya nini? Huyu ndugu yangu wa kike si alikuwa bado ako shuleni na huyu mwingine ako shule.
Mm. Yes. Yes.
Sasa unajua ilikuwa inafika mahali mama anasema ni wa hii pesa ni tusitumie sana kwa akaunti.
Yes.
Juu ya nini? Hao wengine waende kwa shule, waendelee na shule.
Yes. Mm.
Sasa ilifika mahali baba akawa anafanya kazi sana huko.
Mm.
Mungu akamjalia sasa ile mshahara akaongezewa, akawa analipwa 12,000 sasa.
Okay. Okay, okay.
Ikaachwa sasa. Sasa akatupigia simu akaniambia, "He, mi mshahara huku wanangu ni kama nimeongezewa."
Mm. Yes.
Sasa unajua alivyotuambia hivyo, sasa ndio ikawa ni furaha kabisa.
Mm.
Sasa mama mpaka mama akafika mahali akasema, mi nitasarenda hata kwa hiyo shamba, niachie huyo mjomba wenu, nimwachie hiyo shamba walime yeye na mke wake.
Yes. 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 Mm. Yes.
Lakini sasa huyo mjomba alikuwa na watoto wake.
Mm. Mm.
Watoto wake walikuwa wakitoka huko kwa nyumba, wanajifanyaga wanakuja kusalimia mamangu. Unaona? Kumbe hakuji na uzuri, wanapewa madawa sasa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wanatoka huko wanakuja hapo, wanakuja wanajifanya wanakuja kutuja kusalimia mama, kumbe wanakuja na vitu zao.
Mhm.
Ukidhani kwenye ile bagi amebeba kitu nzuri, ni nguo zake, kumbe sio nguo, ni madawa amepewa.
Mm. Mm.
Sasa hiyo siku huyo mmoja alivyokuja, huyo wa kiume, hatukuwa tunajua.
Mm. Mm.
Unaona?
Yes.
Mama alivyompokelea,
Mm.
mama akasema, "Hey, hapa sioni vizuri.
Yes. Mm.
Mbona nimempokea huyu bagi alafu mwili wangu siusikii vizuri?
Mm.
Yaani kama mwili unaisha nguvu."
Yes.
Unasikia? Alafu na ile msisimuko, nywele kama zinasimama simama hivi juu.
Zinasimama simama hivi. Mm.
Mama akaniambia, ama ni mimi tu najisikia mwenyewe. Nikamwambia mama, si mimi mwenyewe sijui.
Mm.
Mungu ndo anajua chenye kimebebwa.
Yes.
Tusifungue hiyo bagi.
Mm.
Akaona tumechukua kitu yao.
Yes.
Mama unajua akabidi amkaribishe.
Mm.
Hiyo siku tulikuwa tunakaa nyumba. Si tulikuwa tunalaga sitting. Mama analala kwa chumbani.
Yes.
Tunatandika mattress hapo.
Mm.
Ndugu zangu wengine wanalala kwenye hiyo mattress, mimi nalala kwa kiti.
Yes.
Sasa ikafika mahali huyo ndugu yake, huyo mtoto wa shangazi alivyokuja, tukampokelea.
Mm. Yes.
Tukampikia vizuri.
Mm.
Tena mimi nimwambia mama, acha niende tumchukulie nyama, tumpikia kule ajisikie kama nyumbani.
Mm. Mgeni. Mm.
Mama kanituma nyama, nikaenda nikanunua.
Yes.
Akapikwa vizuri, tukakula.
Mhm.
Tukawa tunacheka tukifikiri amekuja vizuri.
Mm. Yes.
Kumbe amekuja na mipango yake.
Mhm.
Sasa mama akaniambia, juu ndugu zako wako wanaenda shule na wewe tuko mimi na wewe nyumbani na babako kwa kazi.
Mm. Mm. Mm.
Ngoja tujue amekuja na plani gani.
Yes.
Tusimuulize, lakini tumuulize wanaendeleaje huko nyumbani na maisha wanakaaje huko nyumbani, maisha yao yanaendeleaje, wanakulaje hivyo.
Mm. Yes. Mm. Yes. Yes.
Sasa unajua tukaa ile wanaongea na mama.
Mm.
Sawa?
Mm.
Sasa ile bagi mimi nikawa nimeingiza kule chumbani kwa mama. Sawa? Mimi nilipofika nikaiweka vizuri.
Mm.
Mama hicho kipindi alikuwa ni mtu anapenda Mungu sana. Alikuwa yani chumbani kwake alikuwa anapenda kuweka rosali yake kwenye kona ya mlango.
Mm. Mm. Mm.
Anaiwekea hapo, anaining'iniza.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilivyoingia na hiyo bagi, hiyo bagi nilishangaa imenitoka kwa mkono, imeanguka tu, nilikuwa nimeishikilia hivi.
Okay.
Ikaanguka, nikashindwa nini. Mimi nikasema labda imeteleza bahati mbaya, nikaenda nikaiweka pale kwenye kiti pale kwenye kona ya chumba ya mama.
Mm.
Nikatoka. Wakati nimetoka, nikamkuta wanaongea vizuri na mama, wanacheka, wanafurahi.
Mm. Mm.
Sasa si mama akasema, akapigiwa simu, anaitwa kakibarua kake sasa, aende afanye tu kakibarua, akatoka.
Mm. Mm.
Mimi nikawa nimebaki na huyo.
Mm.
Sasa mimi wakati nimetoka nikasema acha nitoke nje, niseme nipunge punge kwa upepo, nimwache yeye ajienjoy akakaa hapo hata ndani avute pumzi.
Mm. Mm. Mm.
Wakati nimetoka na dirisha tulikuwa nimeacha pazia ilikuwa imefunguliwa, Ikawa ni ile white ndio inaoneshaga paka ukiwa ndani unaona mtu nje.
Mm. Mm.
Lakini wewe ukiwa nje huwezi ona mtu. Sasa mimi unajua mimi nilikuwa nimesimama pale kwa dirisha.
Eh. Mm.
Lakini madirisha tulikuwa tumefungua hivi.
Mm.
Sasa mimi nikiwa nje niko nimekaa tu nimeshikilia simu, nikamwona anafanya vitu vingine pale barazani.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona amesimama akaanza kunanio kwenda kwenye kona ya nyumba ya hapo bar sitting. Akawa amesimama
Mhm.
anazunguka zunguka mara tatu.
Mm.
Nikamwona anazunguka mara tatu, akatoka hapo.
Mhm. Mm.
Akakuja hapo mahali kuna nanio kuko na kakiti kalikuwa kamewekwa maua. Nikamwona amekuja tena hapo akafanya tena mara tatu.
Mm. Alikuwa anafanya nini?
Alikuwa ni kama ile ni kama ile mambo ya ni kama uchawi kabisa, anafanya uchawi wake hapo ndani.
Mhm.
Unaona? Kama anaroga hapo ndani.
Mhm.
Sasa akawa anafanya fanya mara tatu hapo kwenye kona, akaenda kwenye hiyo kiti, akakaa, akawa anafanya fanyia, anacheza chezea hiyo kiti, anajizungusha zungusha hivi mara tatu.
Mhm. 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 Mhm.
Akarudi, akaenda akaketi kwenye kochi.
Mhm.
Ile maji alikuwa tumemwekea pale kwenye kikombe, akaichukua, sijui alikuwa amefanya nini, akakunywa, alafu alivyorudisha pale, nikaona amekoroga na kidole chake.
Mhm. Mhm.
Sikujua nini kwa mkono, akakoroga tu, alafu ile maji haikunywa tena, akaiacha hapo.
Mm. Yes. Yes.
Unajua nikaona nikamwona vizuri venye anafanya nikiwa nje.
Ukiwa nje ya dirisha. Mm.
Nikasema hii lazima nitamchukua, alafu nije nimuoneshe mama vituko vyenye vinafanyika hapo.
Yes.
Nikamwona ameamka.
Mm.
Si anajua mimi niko nje. Nikamwona ameamka, amepita hivi kidogo, ameenda na kule anaenda na kama na chumbani.
Mm.
Nikamwona amekuja.
Mm.
Hai, nikashindwa huyu mtoto ameenda chumbani, sikuingia.
Mm.
Nikamwacha arudi. Nikamwona amerudi tena pole pole ananyata.
Mhm. Kunyata ni nini?
Yaani ile mwendo wa pole pole.
Oh.
Anatembea pole pole, yani asisikike.
Mm.
Sasa ile wakati anakuja huyo anakuja, hausikii kama ni mtu anatembea.
Mm.
Yaani unasikia nyumba imepoa ndani, ukifikiri hakuna mtu lakini kuna mtu.
Yeah. Mm.
Akaenda, kumbe alienda kule, akaingia chumbani, akafungua bagi, akarudi.
Mhm.
Akiwa amerudi, alikuwa anajua mimi nimetoka, nimeenda, labda niko mbali.
Yes.
Hakuwa anashughulika.
Kwani hakukuona akiwa ndani au ukiwa nje?
Hakuniona juu nilikuwa namchungulia juu hiyo dirisha sitting.
Oh.
Hata hiyo dirisha ukiwa umefungua hivi kidogo unaweza chungulia hata mtu ukiwa ndani kidogo.
Oh. Oh.
Sasa mimi nikawa namuona venye alivyokuja. Alivyokuja amenyata, alivyokuja akaketi. Hakukaa kwa kiti, akaketi pale chini. Nikaona amefungua kitambaa fulani inakaa red na black.
Mm.
Nikaona ametoa vitu, ametoa kama erizi hivi, zimeshikana, erizi zimefungwa fungwa na kitu hivi kama pembe.
Yes. Yes.
Nikaona ameipuliza mara 7.
Eh.
Akaipuliza mara 7. Nikasikia tu namuona venye anafanya fufu, anapuliza anapuliza, alafu ni ile anacheza cheza zile kama wako hapo ndani wengi wanacheza hizo ngoma.
Mm.
Nikabidi nimchukue na video, nimchukue na simu, nije nimuoneshe mama. Nikafunua pazia nikamchukua vizuri.
Hakuwa anakuona?
Hakuwa anaona juu, anaona mimi nimeenda juu, mimi nilimwambia ninatoka nje.
Yes.
Akifikiri mimi nimeenda.
Oh.
Sasa unajua kwa akili yake alikuwa anajua mimi nimeenda labda kuangalia mambo mengine huko nje.
Umeshaenda. Yes, yes.
Nikamchukua vizuri, akafanya hiyo madudu yake. Masaa mwisho nikaona ametoa kitu kama kitambaa, akakafungua, akapuliza hii kitu ingine inakaa kama unga wa white.
Yes.
Akaipuliza mara 3.
Yes.
Akapuliza kwa mlango hapo karibu na mahali tunaenda, kama unaenda huko bedroom kwa mama.
Mhm.
Akapuliza na huko upande wa kitchen na akapuliza na hapo sitting.
Yes.
Alivyomaliza akafunga hizo vitu akarudisha. Wakati anarudisha ndo na mimi nikajifanya nafungua mlango.
Yes.
Nilipofungua mlango akashtuka. Kwanza kabla hata hajafika kwa huo mlango hiyo kuingia kwa mama, akashtuka. Akaficha hizo vitu na nguo, akaficha kwa ndani kwa suruali, kazitumbukiza.
Yes.
Sasa akawa na ile wasiwasi, nikamuuliza, kwani kwani vipi leo mbona sikuoni ukiwa hata ufurahi uchangamki changamki? Nikamwambia, akaniambia mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Mm.
Nikamwambia unajua masaa yangu ya kanisa yamefika, nataka mimi unajua naendaga kanisa na saa hii saa 7 nataka kwenda kufanya kwenda kutengeneza kanisa hapo nifanye maombi.
Umefika. Mm. Mm. Mm.
Sasa yeye wakati nikimwambia mambo kanisa haimtouch.
Mm.
Kwanza kabisa namuona sura imegeuka, macho.
Saa saba ulikuwa unaenda maombi wapi?
Ilikuwa hiyo ilikuwa ni siku za Thursday.
Ilikuwa siku gani? Oh.
Zile mambo mnaendaga kanisa hiyo Thursday, Saturday ni maombi hivyo mnafanya.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ile kesha ya Saturday mnakuja kwa sasa Saturday ndio mnafanya ile hiyo kesha.
Okay.
Sasa mimi unajua nikamwambia mimi naenda Saturday, naendaga kanisa sasa kwendaga kufanya zangu tu hivyo, kufagia fagia kanisa
Mm. Mm. Kesha inakuanga Friday, sio Saturday.
Sisi juu ni deliver tulikuwa tunaendaga hiyo kanisa mama, tulikuwa tunaendaga saa nyingine kuoshaosha kanisa, kuangalia kanisa venye iko, kupalilia palia hapo nje majani ya kanisa ndio iwe safi.
Mm. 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 Oh. Yes. Mm-hmm. Yes.
Sasa ndivyo mgusia mambo na kanisa, nipeleke tusindikizane niende nifanye fanye usafi huko.
Mm.
He, hapo sasa ndo niliharibu kila kitu.
Yes.
Ni kama tulikuwa tunaanza kutaka kupigana kwa hiyo nyumba.
Yes.
Nikamwona amenitolea ukali.
Mm.
Kidogo kidogo akatoa simu akapigia mamake simu.
Mm.
Wakaanza kuongea.
Mm.
Nikamwambia mimi sijakukosea.
Mm.
Sasa unampigia shangazi simu wa nini?
Mm.
Nikamwambia hapana, unaongea mambo mbaya.
Mm.
Nikamwambia sasa kukuambia mambo ya Mungu ndo kosa.
Mm. Mhm.
Akanambia hapana, ungeniambia mambo mengine.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi sawa, wewe shinda basi kwa nyumba, mimi acha mimi niende.
Yes.
Hapo sasa kanambia sawa, wewe nenda, mimi nitabaki.
Mm.
Unajua mimi nikatoka.
Mm.
Katoka zangu vizuri tu.
Mm.
Kaenda nikafanya zangu mambo yangu kanisani huko vizuri, nikamaliza.
Mm.
Nikamwacha afanye uchafu wake huko.
Mm.
Lakini nilipotoka nikampigia mama simu.
Mm. Yes.
Nikamwambia mama, nimeona kuna vitu sioni vizuri.
Mm. Yes.
Huyo ankoli amekuja lakini simuoni vizuri.
Mm. Mm.
Kuna vitu amefanya, afu ukija tu mimi nitakuonesha.
Yes.
Mama akaniambia ni sawa, acha nitakuja tuone.
Yes.
Unajua mimi nikaenda kanisa nikafanya by saa 8.
Mm.
Saa 8 kuelekea kitu saa 8 hivi na nusu.
Mm.
Nikawa narudi zangu nakuja sasa nyumbani.
Mm. Ulienda church saa ngapi?
Nilitoka kitu kama saa 7 na dakika 20.
Mhm. Sio mbali.
Sio mbali.
Oh.
Ni mahali pa kutembea tu.
Oh. Mhm.
Nilipofika kwa saa 8, nilipofika saa 8 na dakika 30, nikawa nimeshamalizaga usafi usafi huko.
Mm. Mm.
Kanisa imekaa vizuri hivyo, narudi zangu nyumbani.
Mm. Yes.
Before nifike huko ikawa muda tu umesonga songa hivyo.
Mm.
Nikawa nimepita pita sasa ile kuna sema nikirudiki nyumbani lazima nipitie tu wale watu tunajuana nao kanisani, wale washirika.
Mm. Mm.
Na wagotea gotea hivyo, narudi zangu home.
Mm.
Sasa wakati nimetoka kwa best yangu fulani, nikawa nimetoka hapo kwao hata sio mbali, ni kama tu nyumba yao haina umbali, ni kama tu tumeachana tu na ka sentimita kadogo tu.
Mm. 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 Mm.
Nikamgotea vizuri, nikamwambia mbona leo hujaja kanisani hata tufanye fanye usafi na siku zote tunakuja.
Mm.
Akaniambia yeye hajisikii vizuri, anasikia kama umaoma.
Mm. Yes.
Nikamwambia acha mimi niwahi nyumbani, niko na mgeni huko.
Mm. Mm.
Akaniambia ni vizuri uwahi kuliko uache mgeni mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Mimi si unajua nikarudi.
Yes.
Kawa nakuja nikisikiza zangu gospel yangu tu na simu.
Mm. Mm.
Nimeweka headphone zangu kwa masikio.
Mm.
Sasa wakati nafika
Mm.
ile nafungua tu, naingia, nafungua gate, naingia, naenda napanda tu hivyo naingia kwa nyumba.
Mm. Mm.
Mimi nafika tu hivi, hata sikugonga mlango.
Mm.
Huyo jamaa, huyo nani uncle yangu, huyo brother ya huyo mtoto wa mjombangu hakuwa sitting.
Mm. Yes.
Juu dirisha sikuzifunga. Nikakuja nikachungulia, kumbe hayuko sitting.
Mm.
Kumbe ako huko anafanya mambo yake. Sasa mimi nikafungua mlango pole pole taratibu kuingia.
Mm.
Nikakuja. Lakini before niingie hapo kwa huo mlango, kuna spirit kama imenivaa.
Mm.
Kaniambia kuna mambo yaendelee huko ndani vizuri.
Yes.
Kwanza ile harufu kwanza, kuna harufu fulani marashi alikuwa ni kama harufu amejipuliza marashi.
Mm. Mm.
Harufu fulani ya marashi kama ya maiti maiti, lakini wewe mwingine ukiingia huwezi sikia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama kuna imani unasema Mungu anakutetea, lazima utakuwa unasikia hizo vitu.
Mm.
Sasa mimi wakati nimeingia hapo sitting, nikafika, nikawa nasikia huko ndani kama wanaongea.
Mm.
Kumbe wanaongea tu na yale mambo ya kichawi chawi yao.
Oh, walikuwa wachawi.
Sasa kumbe mimi sikuwa najua.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa sijashikanishaga mama alivyotuambiaga nani shangazi ni mbaya, ni anakaa na asili ya uchawi.
Mm. Mm.
Mimi sikuwa nimeshikanisha, mimi nikaona ni jokes.
Mm. Mm.
Sasa ndo nilikuja ndo nikajua. Ndivyo sikia anaongea huko chumbani. Kumbe alikuwa anaongea na mamake, anaambia nishamaliza kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu. Kwa hivyo mambo iko sawa. Ndo huyo mamake akamwambia kama umemaliza usimalize siku 3 kwa siku 4.
Oh.
Ikifika kesho asubuhi uwe umerudi nyumbani.
Eh.
Usichelewe ikakukosa. Asubuhi yote ikakuishia huko.
Yes.
Before hata kunywa chai uwe umeshapanda umekuja nyumbani.
Mm.
Sasa unajua sasa mimi nikashtuka.
Mm.
Hai?
Mm.
Ndio nikamwambia mama, katoka nikampigia mama simu, nikamwambia mama, hebu kuja haraka.
Mm. Mm.
Sasa mama akaniambia siwezi toka kwa kazi, nitaribu na nikose pesa.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi ukimaliza mama uwai nyumbani.
Mm. Yes.
Juu kuna venye sioni.
Mm.
Alafu hii nyumba ni kama nimeingia kuna kitu nimesikia kwenye mwili wangu.
Mm.
Kaniambia umesikia nini? Nikamwambia mama, huyu mtoto wa shangazi venye amekuja simuoni vizuri. Kuna kitu amebeba. Na kuna venye nasikia kwa hii nyumba kumebadilika.
Mhm. Mhm.
Yaani unasikia kama hiyo nyumba kama kuna kimbunga, yani kuna ubaridi.
Mm.
Yaani kama kuna kuwaga na ile upepo ile, yaani kama kuna kama yani ile masaa ile mvua inataka kuanza kunyesha kuna kuwaga na kale ka ubaridi.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndani palikuwa pako hivyo. Na tukiwaga hapo panakaga vizuri.
Mm.
Nyumba inakaa kama hii ina joto joto hivi.
Yes. Yes.
Sasa nikamwambia mama, hapa sioni vizuri.
Mm. Yes.
We kuja. Mama sasa akamaliza kazi zake.
Mm.
Mama akakuja. Mama alivyokuja ndo hakuamini.
Mm. Mm.
Mama sasa ndo alijishuhudia mwenyewe, nikamuonesha kwa simu. Akasema huu ni uchawi.
Mm.
Tunafaa tuombe sana maombi kwa hii nyumba.
Mm.
Tupigane na shangazi yako. Juu kuna mahali atanipeleka.
Yes.
Sasa mama tukakaa, mama sasa huyo mtoto wa mjomba akawa amesema, alipomwona mama akamwambia mimi naona kesho sitakuwa. Nataka nirudi nyumbani juu nimeacha kazi huko.
Mm.
Juu nitakunywa tu chai, mimi nipande niende nyumbani.
Mm.
Mama akamwambia si ungekaa siku 3 2.
Yes.
Akakataa kabisa.
Mm.
Akasema mimi nataka kwenda nyumbani. Kwanza aliforce kabisa.
Mm.
Akamwambia sawa, mama akamwambia sawa, uende usalimie na uambie mimi nimewasalimia.
Mm. Yes.
Nitakuja.
Mm.
Alivyoondoka bro, haikupita, ilifika yani kama ndio mwezi unaelekea kwenda kuisha.
Mm.
Ilikuwa ni mwezi kama wa 8.
Mm.
Ndio tufike tuingie mwezi wa 9.
Yes.
Huo mwezi wa 8 tulivyoisha tu hivi, unaenda ilikuwa ni kama tarehe 28. Ilipofika tarehe 29, mama akaanza kuumwa. Ghafla tu. Mama alianza kuumwa. Aliumwa tu ghafla, hata sijui nini.
Mm.
Mama alishindwa, alikuwa anashinda kwa nyumba, amejikunja kwa kitanda, amki.
Wow.
Alivyoondoka tu hivi, mama alikuwa amejikunja kwa kitanda. Alivyolala tu usiku hivi, asubuhi mama amki.
Mm.
Tukamwambia mama nini? Mama anasema sijisikia hata nguvu ya kutoka hapa.
Yes.
Tukamwambia mama hapana, tuombe Mungu.
Mm.
Labda ni homa imekushika. Mama akasema hapana, penye najisikia kwa mwili, najisikia vibaya, nasikia baridi.
Mm.
Sasa nikamwambia mama nini hiyo sasa?
Mm.
Ama ni hiyo kazi umefanya ilikuwa ni ngumu? Mama akasema hapana. Kazi yangu inakuwaga ni rahisi.
Yes.
Tukakaa.
Mm.
Kampigia baba simu. Kamwambia baba, mama aendelee vizuri.
Yes.
Baba akasema ameenda usi.
Mhm.
Nikamwambia mama hata hawezi kuamka.
Mm.
Na saa hiyo hatuna mandugu wengine wa kuambia hapo.
Mm. Mm.
Juu hatujuani na watu, mandugu wenye nawajua ni hao wa mama tu.
Yes.
Sasa mama kakaa ameumwa. Akaumwa huo mwezi. Mpaka ilipofika tarehe 30 hapo.
Mm.
Mama alikuwa sasa amezidiwa.
Mhm.
Mamangu alikuwa amenenepa.
Yeah.
Ghafla tu mamangu alikuwa anapungua ile kutapika sasa. Akawa hapo kwa kitanda atoki.
Mm.
Naenda namchukulia madawa.
Yes.
Akimeza anatapika hizo dawa.
Mm.
Kafika mahali mama sasa akitapika, anatapika kitu kingine inakaa yellow. Yaani ile hajakula kitu ya matunda, hata hajakula tunda. Yaani inatapika kama juisi, kama venye unatengeneza juisi ya matunda, kama umechanganya embe, kama ni embe umelimenya vizuri, alafu utengeneze juisi yake tu hivi.
Yes.
Mama alikuwa anatapika hiyo kitu.
Ish.
Inakaa yellow, uelewe hata inakaaje.
Mm.
Sasa nikashindwa mama, mbona nini tena? Mama sasa akazidi kutapika mpaka akazidi kukonda.
Yes. Mm.
Ikafika mahali akasema mama akafika mahali akasema sioni kama mwezi mwingine nitamaliza.
Mm.
Bro.
Hapo ilinipa shida.
Mm.
Na venye nilikuwa napenda mamangu.
Mm.
Mama aliponiambia huu mwezi mwingine amalizi.
Mm.
Bro, mama alifika.
Mm.
Mamangu hakufia kausi.
Mm.
Alikufia kwa nyumba hivi.
Wow. Pole sana bro. Pole sana. Mm. Pole sana. Pole sana. Pole sana bro. So ile uchawi ilifanya kazi.
Kumbe ile uchawi alikuja akafanyana.
Mm.
Kumbe ile kitu alikuja kufanya huko chumbani kwa mama ndio ilikuwa imekuja kummaliza mama bana.
Mm. Mm. Pole sana.
Mama tujaribu, nimempa madawa kila aina ya madawa, naenda namchukulia huko kama chemist.
Mm.
Naenda naulizia, namwambia mama labda anaumwa sana.
Yes.
Nikipeleka hizo dawa hazifanyi bro.
Mm. Pole sana.
Kumbe mamangu ilikuwa tu ndo ikifika mwezi wa 9
Mm.
ndo hivyo aliendaga.
Mm-hmm. So yule ango alimwambia, kumbe alikuwa anamaanisha atamuua.
Kumbe ile kitu aliambiwa huko kumaanisha walikuwa wanakuja tu, walikuwa wamemtuma huyo aje ammalize, aje ategeshe hizo mauchawi yao ndo ammalize kabisa mama.
Mm. Yes.
Sasa mama alikumbe ile kutapika kutapika anakataa kula.
Mm-hmm. Mm.
Tukafikiri labda ni anaumwa labda na malaria ama ni ugonjwa, ni hizi magonjwa za kawaida.
Yes.
Kumbe mama ile kitu alipulizaga hapo ndani, kumbe alikuwa amekuja kummaliza mama.
Mm. Kwa sababu ile tu ya ile shamba ile.
Ile shamba tu ndo achukue yote bana.
Pole sana. Wow, pole sana. Mm.
Hapo ndo nilikuja nikaamini.
Mm.
Nikakuja nikaamini kweli mandugu si wazuri. Hata kama ni ankoli yako, ukimwona na kuchekelea, lakini huwezi jua ndani ya moyo wake amekubebea nini.
Mm. Unaona sasa huyu ni ndugu yake anamuua.
Na ni ndugu yake maji, tumbo moja, penye baba yao alivyokufa.
Mm. Mm. Mm.
Na aliwaambia wakawa wapendane, lakini sasa yeye hakuwa anampenda mamangu.
Yes. Mm.
Alikuwa anamchukia juu ya hizo mashamba tu, amiliki yeye na watoto wake.
Akammaliza. Mm. Wow.
Sasa mama alivyokufaga, mama akajaga, tukapigaga simu tukamwambia mama amekufa.
Mm.
Kwanza huko ndo kama huko kulikuwa kama ni sherehe tu.
Mm. Wow. Mm.
Wakaandaa maandalizi ya sherehe.
Mm.
Sasa unajua sasa sina pesa.
Yes.
Sasa ikabidi
Mm.
nishike hizo vitu za nyumba.
Yes.
Juu nikienda kuangalia, nikienda kwa akaunti ya mama nikaangalia pesa itatosha.
Na baba hakuwa na nini?
Nikamwambia baba pesa yenyewe iko imefika huko iko kwenye akaunti, nikamwambia ni kama 58,000.
Yes. Mm.
Nikamwambia baba mama ameshakufa, amekufia kwa nyumba. Kwanza mzee ndo alichanganyikiwa huko.
Mm.
Kwanza ndo pressure ikamshika.
Yes.
Baba akasema hata hii kazi naacha, akaachia katikati ya mwezi.
Mm. Mm.
Mzee akasema hata mwezi wa 9 sifanyi kazi.
Mm-hmm.
Mzee akasema, akawaambia huko watu, au huyo tajiri yake, mimi nataka kurudi nyumbani, kumetokea mazishi ya mke wangu.
Yes.
Si baba akakuja.
Mm.
Nikamwambia baba hii pesa juu haitoshi, juu mama anafaa apelekwe mochari.
Mm. Mm.
Apelekwe mochari na afanyiwe kila kitu, kama ni geneza nini na nini tununue.
Yes. Mm.
Sasa unajua ikabidi sasa, na ni nyumba tena ni ya kulipa.
Yes.
Baba akasema sina shida. Mzee alipokuja tukalia tukalia, nikamwambia baba nyamaze tu, tujitie moyo.
Yes. Mm.
Baba akasema sasa mke wangu amekufa na ndo tulikuwa tunasaidiana na yeye, na wewe ndo na wewe tunashikana mkono, unaenda unatafuta unapata.
Yes. Mm.
Sasa yeye amekufa, bado mimi mzigo umekuwa kwangu.
Mm.
Nikamwambia baba tusijali, Mungu ako na sisi, huwezi jua ni sababu gani.
Mm. Yes. Mm.
Lakini nikamwambia baba, mama hajakufa juu ya Mungu, ndugu zake ndo wamemuua.
Mm. Mm.
Na nikamuoneshaga baba hiyo video.
Ulionyesha baba hiyo video?
Baba sasa ndo alishikwa na hasira, akawa anataka kwenda kupigana na huyo ndugu yake, huyo mjomba wangu.
Mm.
Akamwambia baba usiende ukatoa vita na ukaja ukamalizwa.
Yes.
Baba akasema hapana, nitaenda kutoa vita, kama ni kuniua acha waniue tu.
Mm. Yeah. Mm.
So wanataka nyie mteseke, acha waniue.
Mm. Mm-hmm.
Baba nikamwambia usiende. Baba akasema nitakuja kwenda.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia hata kwa mazishi usije ukatoa vurugu.
Mm.
Lakini tulivyofanya, baba akasema acha tutoe pesa.
Mm.
Kumbe wale kule walikuwa tayari wameshachanga mapesa yao na watoto wake, wakanunua geneza yao. Unaona?
Wakakataa sisi tusinunue geneza.
Yes.
Wakasema wao ndo watatoa geneza wenyewe.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wakasimamia vitu zote za kama ni chakula nini na nini.
Yes.
Unaona?
Mm.
Wakasema tusijaribu kutoa. Sasa unajua wakati tunafanya mazishi, hiyo siku sasa tunafanya mazishi, geneza imewekwa pale mbele.
Mm. Mm.
Babangu aliamka na hasira.
Mm.
Akaamka akatamka mbele ya watu.
Mm.
Akasema mke wangu hajakufa hivi eti juu ni Mungu amemchukua. Akasema ni mtu amemuua, amemroga.
Okay.
Sasa unajua sasa watu wakashtuka.
Mm.
Nikamenda nikamshika baba. Baba analia, yani mpaka anaongea na hasira.
Mm.
Kwanza ikafika sasa baba, yani ile sasa kwenda kuona mwili.
Mm.
Mimi nilikuwa sina nguvu bro, sikuvumilia.
Wakati mlipeleka mochari, au ndio walitoa pesa paka ya mochari?
Hiyo moja wao ndo au mjombangu ndo walisimamia vitu zote.
Mm. So kwa nini na ni mama yako na
Walikataa sisi tusisimamie. Juu amesema yeye ni ndugu yake, yeye ndo atamsimamia kila kitu.
Oh.
Akasema hawataki kuona pesa yetu tukisimamia mama yetu.
So hata ile 58,000.
Ila 50 ilitulia tu kwa kaunti.
Yes.
Sasa unajua ikafika tulivyo maandalizi ya mazishi ilikuwa inaendelea hapo.
Mm.
Sasa unajua sasa ile sikuwa naweza kuvumilia. Kwanza wadogo zangu ndo walikuwa wamelia paka huyu mwingine kwanza akawa amefaint, huyu mkubwa huyu wa form 1 akafaint, huyu mwingine kalilia kalilia paka watu wanamshika kana bembelezwa.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Sasa unajua mimi nilikuwa nimeketi na vijana wengine wenye wananijua.
Yes.
Kwa wananiambia, wananitia nguvu, wananiambia bro nyamaza.
Yes.
Hii ni Mungu tu ndo ametenda. Wewe vumilia.
Mm. Mm.
Kama Mungu aliamua kumpenda, amempenda zaidi.
Mm. Yes.
Lakini sasa sikutaka kuambia hata marafiki zangu.
Mm.
Sasa inafika ile muda sasa kwenda kuangalia mwili.
Mm.
Bro, sikuwa na ile nguvu. Nilifika pale lakini sikutaka kutoka kwa hii geneza.
Uko na hizo picha zenye uliona akifanya hizo vitu?
Hizo picha ni simu yangu, hiyo simu yangu ilikuja ikaibiwaga pia hata huko.
Mm. Oh, ilikuwa kitambo.
Ilikuwa ni kitambo, ilikuwa tu kama tuseme ilikuwa ni 209.
Mm. Oh, okay.
Ilikuwa ni kitambo.
Pole sana bro.
So tulivyomaliza maandalizi, sasa mimi nilikuwa pale kwa ile geneza sikuweza kuamka.
Mm. Mm.
Nilibidi paka nikawa nimeinamisha kiti na mpaka nimeingiza mikono na mkumbatia mamangu.
Okay.
Juu bado nasikia yani siamini kama ni ameenda.
Yeah.
Sasa nikawa nalia nalia, watu wakanibidi wanitoe hapo sasa.
Mm.
Wakanienda wakaniweka kwa kiti. Kwanza walinitoa hapo, wakaenda wakaniweka mbali.
Mm. Mm.
Baba sasa ndo yale alikuwa fai. Alitoa vurugu hapo, akabidi ashikwe atulizwe na wazee wenzake.
Okay.
Mazishi unajua tulivyofanya ikaisha. Sisi tukamaliza, tukarudi huko kwa nyumba.
Mm.
Tulivyorudi, lakini sasa ile bado tunaumia.
Mm.
Wadogo zangu sasa tukawaambia nyie nendeni shuleni, sisi tuache tutapambana.
Ongeza sauti kiasi. Mm. Yes.
Baba akaniambia jitie moyo, mimi sirudi kazi tena na sijui kama bosi wangu atanikubali.
Mm. Mm.
Nikamwambia baba usivunjike, usife moyo, wewe rudi kazi.
Mm.
Kazi ndio tusije tukafungiwa nyumba, hatuna mali nyumba nyingine.
Mm. Yes.
Baba akasema ni
Kwani baba kwao haukuwa na mahali mnaweza enda kwa kina baba?
kwa kina baba tuliendaga, lakini sasa huyo huko kwao, unajua before tuendage huko na baba na mama na ndugu zangu wengine walikuwa wadogo sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa kina baba najua tulishaendaga, baba naye alishapotezaga wazazi wake.
Okay.
Sasa
Akakuwa na shamba ama watu wao?
baba naye kule ndugu zake nao walikuwa mpendi.
Mm. Kwa nini?
Yaani sasa unajua changamoto sasa mpaka nikashindwa sasa hii ni kitu ya kutupiwa ama nini?
Mm.
Baba kule anagomba, alishakosana na ndugu zake juu wazazi wake nao walikufaga wote.
Mm. Yes.
Unaona?
Mm.
Na alishapotezaga ndugu yake mkubwa mwenye anamfuata.
Mm.
Mwenye anamfuata sasa yeye baba.
Mm.
Alishampotezaga. Ni matajiri, sio kwamba sio matajiri au mandugu zake.
Mm.
Walikuwa ni matajiri.
Yes.
Sasa alimpotezaga ndugu yake. Huyo ndugu yake alikuwa anampenda mpaka alikuwa anamwambia kama tu inawezekana anaweza tuchukulia hata sisi ploti atununulie.
Mm. Mm.
Lakini sasa alikuja akakufa.
Mm.
Sasa unaona akakosa nguvu ya kujitetea tena kwa familia.
Hakuwa na mahali penye hata amejenga kanyumba.
Hapana. Walipopatanaga na mama walikuwa wameshashauriana watafanyaje.
Mm.
Hiyo ploti yenye wamegawanyiwa, hiyo sehemu wamegawanyiwa na babake mama ndio watajenga hapo.
Baba yako pia ni Mtaita? Baba yako?
Hapana, babangu sio Mtaita.
Mm. Mm.
Babangu alikuwa ni Mluya.
Oh.
Wote tulikuwa tunawaluya mpaka mama.
Oh.
Sasa unajua hata mjomba wangu ni Mluya.
Okay.
Lakini sasa hiyo ploti venye walikuwa wamegawanyiwa hapo na mjomba na mamangu ilikuwa ni ploti kubwa sana. Juu babu yangu, babu ya mama alikuwa amewaigi akashika sehemu kubwa.
Mbona uongee na lugha ya Kiluya Luya ama ni vile?
Ni venye tu sijakaa sana huko.
Oh.
Juu
Mmekaa sana Taita. Okay.
sijakaa sana huko.
Okay.
Sasa unajua
Taita mlikuwa sasa kwa hizi ploti, Taita kulikuwa kwa nani? Kwa sababu unasema pia mama yako ni Mluya.
Taita tulikuja mama alivyotokaga huko, unajua alikuja kukaa kwa baba yake.
Babake ni
Before baba yao akufe ndo akafukuzwa na huyo ndugu yake, ndo akaenda kutafuta kukomboa nyumba ya kukodisha.
Nani mtaita kwenu?
Nyumbani ni Taita Taveta huko kwa kina mama.
Yes. Yeah.
Sasa sisi ni sasa baba yake mama ndo alikuja akashikaga, walitokaga huko kitambo. Ndo akakuja kushika hizi maploti huko zenye zile wakakuja kushikaga sasa hizo ploti kitambo sasa.
Oh. Oh, Taita. Oh, nimekuelewa. Oh.
Sasa unajua hiyo ploti ilikuwa ni kubwa juu.
So akabaki sasa ni Wataita huko sasa. Oh.
Sasa hiyo ploti waligawanyishwa katikati.
Okay.
Akaambiwa hii ni ya ndugu yako, hii ni ya ndugu yako wa kike na ya kwako ni hii.
Oh. Mm. Okay, okay.
Sasa unaona?
Tumekuelewa.
Sasa unaona sasa hapo ilikuwa ni mvutano. Sasa unajua hapo ndo mahali baba aliambiwa na mama tutaenda kujengea kule.
Mm. Yes.
Juu tumeshaoana na unajulikana paka na familia yangu, tutaenda kukaa kule.
Mm.
Unaona?
Wow, pole sana.
Sasa tukamalizaga mazishi, baba nikamwambia wewe aende kwa kazi yake, na nikamwambia ndugu zangu nyie endeleeni na masomo.
Mkazika mkamaliza. Yes. Mm. Yes.
Sasa unajua sasa venye mama alikuwaga anawashughulikia wadogo zangu, sasa ikabidi mzigo tu kwangu sasa.
Mm. Mm.
Baba unajua sasa nikamwambia tafuta kazi yoyote. Baba alipopiga simu kule, tajiri yake akamwambia alishapata mtu mwingine.
Mm. Yes.
Unaona? Sasa baba unajua akabidi atafute sasa biashara, atafute kazi nyingine.
Yes.
Ndio baba akuja akapataga kazi ya welding ya kuchomelea chomelea hivyo.
Oh. Okay.
Sasa unajua mimi nikawa naendelea tu na vibarua vibarua vile vile vidogo vidogo.
Mm.
Natoka naenda nafanya fanya kama ni kubeba mamizigo zigo hivyo, kuweka kwa magari.
Mm. Na ile 58,000?
Iko huko tu kwa akaunti.
Okay. Okay.
Sasa si unajua nyumba ikifika kulipwa lazima nakimbiaga naenda natoa.
Mm.
Ilikuwa tunalipaga tarehe 10 nyumba.
Mm.
Sasa ikifika inabidi nitoke nduki.
Mm.
Ikifika tu tarehe 8 9 ama 8 naenda natoa ile pesa before ndo tuje tufungue nyumba.
Mm. Mm. Yes.
Sasa unajua naendelea na kazi zangu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa nafanya fanya kazi vizuri na marafiki tunacheka.
Mm.
Sasa ni ile tu ile hope sasa najisikia ni
Mhm. Hii pesa ukitoa ulikuwa unaitoa aje? Ulikuwa unaenda unaitolea wapi?
nilikuwa ni mama alishanionyesha pin ya benki ya kutoa na hiyo kadi yake.
Pin. Oh. Oh, ah, sawa.
Sasa unaona?
Yes, yes.
Sasa unaona wakati tulikuwa tunafanya fanya hizo mambo nini na nini,
Mm.
hiyo pesa ikawa inakuja sasa, unaona na hata kusevu ikawa ni shida, watoto kule tena.
Ikaisha. Yeah.
Kwanza huyo ya secondary alikuwa anadaiwa pesa mingi kwa shule.
Mm. Mm.
Unajua huko sasa shule alikuwa analipishwa, mama alikuwa anamlipishaka 12,000, huyu mwingine alikuwa anaitishwa 8 kwa shule.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa unaona nikienda kutoa pesa kule kwa akaunti namlipia shule, kama ni ya miezi miwili naenda natoa, na kama ni hizo pesa alikuwa nauliza tu ni pesa ngapi, natoa yote, natoa toa kidogo nampea.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Ya nyumba tena natoa hapo, ya chakula chakula nini naenda nabangaiza, baba naye anabangaiza bangaiza huko anakuja analeta.
Okay. Okay. Oh.
Sasa unaona tukawa tumekaa hivyo ile mazishi sasa tukakuja yani tukawa tumesema yani mama alishapotea, sasa tumebaki na baba, acha tu tujitie nguvu sasa.
Mm. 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 Yes. Mm. Mm.
Nikamwambia wadogo zangu wa kike, kuweni tu na ujasiri, jisikieni kwamba tumebaki na mzazi mwingine, huyu ndo atatusaidia, na mimi bado niko na nyie.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa tuko bado tuko huku, lakini bado mjomba ako sana na vita na sisi bado.
Mm. Mm. Yes.
Jua nini? Anaona bado baba yangu atashikilia ile shamba, atapigania ile shamba.
Mm.
Unaona?
Yes.
Na saa hiyo mama, hiyo title deed ya hiyo shamba mama ndo ako nayo. Sawa?
Oh.
Sasa ikafika baba mahali akasema
Mm.
ataenda kwenye ofisi za nini? Za watoto yatima.
Mm.
Jaribu kupata usaidizi ndo wadogo zangu wafanyaje? Wasome. Lakini nikamwambia baba, hebu acha kwanza. Juu hatujasikia kama wamefukuzwa shule ama tunasumbuliwa shuleni hivyo. Sasa unajua sijui baba alikuwa anafanya nini, akajisaugi akaendaga huko kwenda kuangalia hiyo shamba ya mama. So akakutana huo na huyo mjomba wangu na watoto wake.
Yes.
Baba anakwambia alienda huko, sijui alifanya nini, walipishana pishana wapi. So akampiga sana baba huko.
Eh.
Wakaanza kumchangia huko shambani, wanampiga.
Yes.
Baba nikafanya tu baba akapigwa akaumia vibaya sana huku kwa mgongo huku nini, akawa amepigwa mpaka yani ukimwangalia michoro huko kwa migongo ni kama yani ni kama walikuwa wanataka kumkatakata yani. Walimpiga sana na marungu. Ukimwangalia huku kwa uso amefura, jicho limekaa redi, mdomo umefurafura. Unaona? Sasa mimi nikiwa niko huko na nyanyua mizigo na beba beba mizigo nikiweka kwa gari nipate pesa. Ndo nasikia simu ya baba inapigwa. Kashindwa nini tena? Nikampigia, nikaishika. Hello. Akaniambia mwanangu, nilikuwa nimeenda kuangalia shamba ya mamako.
Mm.
He?
Mm.
Chenye nimepatana nacho huko ni kama nikufa.
Mhm.
Nikamwambia nini tena? Akaniambia nimepigwa sana na mjomba wako na watoto wake.
Yes.
Mpaka wameniumiza.
Mhm.
Nikamwambia hapana mzee.
Mhm.
Unajua mimi nikasema niache, nikatupanisha hiyo mzigo.
Yes.
Nikaachana na hiyo kazi, nikatoka nduki nduki, nikachukua sasa pikipiki sasa ni ama gari nipande sasa ndo niende.
Mm. Mm.
He, nikafika huko nikakuta mzee wangu hafai. Watu kwanza nilifanya kuambiwa kwa mzee fulani ameshikiliwa.
Mm. Yes.
Ako hapo.
Mhm.
Nikifika hapo amefutwa futwa nguo ina madamu.
Mhm.
He, na mimi unajua nikashukwa na hasira sasa, nikaenda pale kwa nyumba ya mjomba.
Mm.
Kufika kumbe wako huko, wako huko shambani.
Mm.
Watu wakaniambia usiende huko. Hawa watu ni wabaya, watakuharibu, watakuua hata wewe. Hawa watu wako na vita na nyie sana.
Mm.
Nikamwambia nikaambiwa nabembelezwa na mzee mwingine hapo.
Mm.
Huyu mzee ndo nikamsikiliza sana. Ikabidi nitoke. Nimchukue mzee nimrudishe nyumbani. Kwanza before nimpeleke nyumbani, nilimpeleka OC. Kufika OC akaenda akakaa, akalazwa hapo. Akalala kama siku mbili hivi anatibiwa. Akaekwa paka akadundishiwa akaekwa paka drip ya maji. Akatibiwa tibiwa hapo. Sasa si ile kulala kwa OC bado kunajua kuna kuitishwa pesa.
Mm.
Ile mambo analalia kitanda bado kitanda analipishwa.
Mm.
Bado hizo vitu za kutumia tumia madawa anadungwa.
Yes.
Sasa unajua sasa ikawa inanikosti sasa naendaga sasa natoa tena pesa kule. Mzee alivyorudi nyumbani tukakaa naye tukakaa naye tukakaa naye. Alipokuja kujisikia vizuri akarudi tena kwa kazi yake ya hiyo ya kuendelea kuchomelea.
Mhm. Mhm.
Mzee akakaa akafanya kazi yake, akafanya mwezi wa 9 huo.
Mm.
Kafanya mwezi ukavuka vizuri, mwezi wa 9 ulipofika tu unaenda kuisha, tunashika mwezi wa 10.
Mm. Mm.
Tukafanya vizuri tu na mzee.
Mm.
Tukafurahi sana, akawa anashika pesa vizuri.
Mm.
Sasa akawa anashika pesa vizuri, najaribu naweka tena pesa nyingine. Akinipea pesa kama ni ngiri 1,500, na save ile ngiri na 200, 300 tunabakiza.
Mm.
Inaenda kwa account.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa ikawa inafika mahali mzee anashika pesa.
Mm.
Sasa akasema, mpaka baba akasema, sitaenda tena huko kwa hiyo shamba.
Mm.
Nitatafuta pesa. Sasa hii Mungu amefungua njia, ninapata pesa.
Mm.
He, nikamwambia sasa baba, tumshukuru Mungu sasa. Mama hata kama mama amepotea, tuko na wewe na sasa hivi unashika pesa. Venye kama mama alikuwa anashika mwanzo, tunakuamini baba.
Mm. Mm. Mm.
Na akaniambia basi nataka nikuwekee kazi wewe. Nikamwambia, akaniuliza utafanya kazi gani?
Mm.
Nikamwambia mimi kazi yenye unaweza niekea, mimi niekee kazi ya hoteli. Mimi najua kupika, nitapika kila kitu.
Mm.
Juu sasa mama unajua alikuwa amenishanifundishaga hizo vitu nyingine, kupika machapati, manini, manini, mandazi. Mama alikuwa ananionyeshaga tukipikaga hapo nyumbani.
Mm. Mm.
He, baba si akafanya fanya kazi mwezi wa huo mwezi wa 10.
Mm.
Kufanya fanya mzee, mimi nikiwa huko kwa kazi, mzee akapata akajisahau ile miwani ikadondoka chini.
Mm.
Sasa ilivyodondoka, si ile chenga chenga za ile moto ikamrukia ikamwingia kwa macho.
Mhm.
Hiyo macho ikaharibika.
Mm.
Nikafanya kupigwa na wenzake hapo kwa kazi.
Mm.
Kwenda kumwangalia mzee, anatoa damu huku kando kando huku, yani ile damu macho ile chenge
Mhm.
mharibu macho kabisa kabisa, yani macho yani damu inatoka.
Mm.
Hapo ndo mahali mzee alikuja kuwa kipofu sasa.
Okay.
Hapo ndo mahali mzee hata kazi hakuwa anafanya tena.
Mhm.
Sasa na mimi kazi yangu napata 300, nyumba nitalipaje? Nitaikaje kwa account?
Mm.
Sasa nyumba ikawa ikifika mahali nalipa, mpaka zile pesa zikawa zinakuja zinaisha, bado mtoto shuleni anadaiwa, napeleka.
Mhm. Mhm.
Sasa unajua ikafika mahali bro, mzee wangu akaona hii maisha ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Huo mwezi wa 10.
Mm.
Akakaa tunakaa nakaa nyumbani na namfanyia kazi yangu, namwekea chakula, nampa anakula, natoka naenda nafanya fanya hizi kazi kazi.
Mm. Yes.
Mzee alifika mahali mzee wangu akaa asikie hata amani kwa hiyo nyumba tena.
Mm.
Mi nikiwa niko nafanya mashughuli yangu huko, ndugu zangu wako shuleni.
Yes.
Mi bro, hapo ndo mahali nilipotezeaga wazazi wangu wote.
Mhm.
Mzee nilimkutaga mzee wangu kama mzee alichokwa na maisha na yeye.
Mm.
Juu aliona haezi endelea akiwa kipofu.
Okay.
Hapo ndo mahali mzee wangu alijinyonga kwa nyumba.
Eh.
Nilikuta baba amejining'iniza hapo juu bro, na ametuachia message hapo kwenye karatasi akisema kwamba amechokwa na maisha na hataweza endelea.
Mm. Mm. Alijinyongea kwa nyumba.
Juu alijinyongea chumbani kabisa, hapo hapo chumbani bro.
Mm.
Tena kitu alitumia
Mm.
leso wa mama kujinyonga nayo.
Ah.
Hapo ndo mahali wazazi wangu walipotea. Nikaona changamoto tena ya maisha ilikuja kunipiga ngumu.
Mm. Pole sana.
Hapo ndo mahali maisha ilikuja makuwa magumu.
Poa.
Tukakuja mpaka tukafungiwa nyumba bro.
Pole sana. Wa, alijinyonga kama amuko.
Nijinyonga nikiwa kazi huko nafanya kazi zangu na huko naokota pesa bali bro.
Yeah.
Hapo ndo mahali mzee alijinyonga. Nikifikiri naokota pesa napeleka hii chakula ama nampelekea matunda, ni mwenyewe nampa.
Mm. Mm.
Bro, mzee wangu alijinyongea hapo chumbani.
So umepoteza mama kwa uchawi, ameuliwa, naye baba amejinyonga kwa nyumba.
Na mama baba amejinyonga kwa nyumba. Na mahali amejinyongea ni mahali mama amekufia hapo chumbani.
Mm.
Ilifika mahali bro, nyumba ikanishinda, vitu zikatekwa zote za kwa nyumba.
Mm. Mm.
Tukawa hatuna mahali pa kukaa.
Yes.
Nilikuwa naishi na ndugu zangu yani kwenye mavibanda bro.
Mm.
Nguo zenye tulikuwa nazo ni hizo hizo.
Mm. Mm.
Zile nyingine zote zilipotelea kwa hiyo nyumba.
Mm.
Yani ilifika mahali paka yani nikaona maisha ni magumu kabisa.
Mhm.
Paka nikafika mahali nikawa naambia ndugu zangu, hata mimi sitaweza kukaa tena hivi.
Mm. Mm. Pole sana.
Nyi tafuteni mahali kutakuwa na msaada tu.
Mm.
Mi hata mimi mwenyewe ikiendelea kuni maisha kunipiga sana, hata mimi sitakuwa na hivi.
Mm. Mm. So watafute wapi? Ulikuwa unaambiwa watafute wapi brother? Pole sana.
Mimi nilikuwa naona pia mimi bado maisha yatanipiga sana.
Mm.
Mpaka nilikuwa naambia mimi hata sitaendelea kukaa na nyie.
Mm. Mm.
Mimi nitajinyonga pia kama baba. Juu natafuta pesa kishida.
Mm.
Niko na huyu wa shule.
Yes.
Nikiangalia bado mahali pa kulala shida.
Mm.
Tunalala kwa vibanda.
Mm. Pole sana.
Ukisaidiwa na mtu dakika mbili anakutoa kwa nyumba yake.
Mm. Mm.
Hawezi kukaa na wewe, anakufukuza.
Mm.
Hapo ndo mahali changamoto yangu ya maisha imekuja, imekuwa ngumu sana kwangu.
Mm.
Mpaka sasa naona maisha kwangu ni ngumu sana. Juu niko na mzigo mzito sana, watoto wa shule, bado ndugu yangu mwingine.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Mpaka nashindwa sijui nitawapelekaga wapi mimi.
Mm.
Halafu ni watoto wa kike wote bro. Hata heri wangekuwa tu wa kiume na ni asoli na wenyewe.
Wa, pole sana. Mhm. Pole sana. Mkaendelea na maisha.
Hapo ndo mahali nilikuja nikaendelea tu na maisha yangu ya shida sana.
Mm.
Nikakuja nikakaa kama chokoraa.
Mm.
Yaani nguo mpaka saa nyingine nguo nasaidiwaga tu nikipita hivi nikipata mahali kuna matakataka hivyo dustbin ya mtu ndo naokota manguo nachukua naenda nafua.
Mm. Mhm.
Naenda navaa. Saa nyingine paka ninaonewa paka huruma na watu wananisaidia tu na manguo.
Mm.
Yaani mtu mwenye atakupata tu hivi umpe story yake, story yako, anaumia sana paka anakutolea hata nguo akupe.
Mm. Mm. Mhm.
Hapo ndo mahali changamoto yangu ya maisha ilikuja imenipiga paka saa hii bro.
Ulikuwa umeniambia kuna huyo auntie mlikuwa mnaishi naye mke mchawi, sijui mlikuwa mnafanya nini. Mm.
Huyo anti yangu mpaka saa hii namuogopa. Roho.
Hebu tueleze kuliendaje mpaka mkafika kwake, kwa sababu ulikuwa umeniambia kwa simu.
Huyo anti yangu hapo kwake tulifikaga ndio, lakini before mazishi tufanye, yani kama hapo kwa anti yangu sasa, mamangu mzee alivyokufa maisha ilikuwa ngumu, ndo ni sasa nitoke kwa nyumba tufukuzwe, tuanze kukaa kama chokora, nikaona ni ujinga, ndo tukasema tuende kwa anti na ndugu zangu.
Mlifikaje huko? Yes.
He, huko sasa ndo nikaenda nikafikiri maisha ni mazuri.
Yes.
Bro, nimekaa sana kwa anti yangu, lakini mambo yenye nimejionea mimi hata ndugu zangu hawajajionea.
Tueleze, tuko ready kuyasikia.
Juu hayo mambo ya anti yangu anafanya mpaka sasa hii, mambo mabaya sana. Juu nilifika nikisema niachana na huko mahali mama amekomboa nyumba mjini, niende huko kwa mama, kwa shangazi yangu.
Yes.
Juu hatuna mahali pa kukaa, baba amekufa. Na wakikuu amekufa, baba amekufa ndio. Mazishi mimi sikudanganyi bro, mazishi bado tulifanyia kwa mjomba wangu. Before baba tumzike, yeah? Mjomba wangu aliniita mimi wakiwa na mke wake, wakaniambia sasa hamna mahali pengine pa kuishi, mimi ndo nitakuwa baba yenu na mtaishi hapa. Huko nyumba mmeshafungiwa, mmeshanyang'anywa kila kitu na hamna hata kitu, hapa ndo mtaishi. Nikamwambia ndio nitaishi, ndugu zangu watasomaje?
Yes.
Wakasema watawashughulikia. Mimi nikasema ni sawa, mimi nitakaa. Lakini sio akili yangu nilikuwa naitumia ama mawazo yangu yenye yalikuwa kwenye akili yangu. Mimi nilisikia tu roho yangu tu imekubali.
Yes.
Kumbe ni vitu zenye wanafanya sasa, hizo uchawi zao.
Vitu gani hizo?
Kumbe tayari wakati tunafanya mazishi ya baba hiyo mwezi wa 10, huo wa 10, bro, nimekaa hivi, sikuwa najielewa. Sio kwamba ni mimi tena nilikuwa najielewa huko. Nilikuwa ninakaa mtu mwingine tofauti. Nikiambiwa fanya hivi naenda nafanya. Nikitumwa hichi naenda nafanya. Walikuwa wananipigishaga kazi za shamba. Yaani sijui nikwambie ni kama nanio, ni kama tu nimewekwa kama
House boy.
hapana. Unaona msukule.
Msukule ni nini?
Kama kufanywa msukule zezeta. Yaani ujielewe akili, ujielewe kila kitu.
Oh, hey.
Sasa walikuwa wananifanya hivyo.
Oh.
Ikawa chakula ikipikwa, inapikwa chakula, wanapika vizuri. Walikuwa wanatupia chakula ndio. Lakini ilikuwa ikipikwa chakula yangu mimi naletwa yangu kando.
Eh.
Unaona?
Yes.
Ndugu zangu wanakaa kando, wako na mali, walikuwa wako na kachumba kao huko kando, wanalala huko. Mimi chakula yangu ikipikiwa nilikuwa naletwaga na mjomba wangu. Sawa? Na shangazi yangu wananiekea hapo. Wananikuja wananipigisha story na kula. Naona? Nilikuwa nakula chakula, nakula nakula vizuri, lakini nilikuwa sijielewi akili. Unaona? Sijielewi niko wapi hapo. Nikawa nafanya makazi, nafanya makazi. Before ilivyo huo mwezi wa 10 ulivyoisha tu hivi. Mwezi wa 11 tumeshika tarehe 6. Sitakuja kusahau maisha yangu mpaka nife. Hiyo ndo nakumbuka. Hapo ndo ni mahali nilishuhudia wakiniingiza kwa chumba, room kama hii. Huko ndani bro, kulikuwa kumejaa vitu za uchawi.
Eh.
Alafu kuko na kitanda kizuri kimetandikwa shuka black na red na pillow zimewekwa moja ya red.
Ish.
Alafu hiyo kitanda ukiingia kwa hiyo chumba kuna moshi ndani. Kunafuka kama kamoshi, moshi yani unafuka ndani. Eh? Hiyo chumba imezibwa hata huwezi ona nje. Wala huwezi toa kelele hapo ndani.
Ni kama hii studio sasa.
Ni kama hivi venye paka tuko hivi.
Eh, huwezi ona pa nje.
Huwezi ona hata kupiga kelele vipi huwezi sikika.
Yes, yes.
Sasa mimi waliniingiza.
Yes.
Eh? Walinichukua, walivyonipa ile chakula. Kumbe kukula ile chakula sasa ndo fahamu zangu zikaisha kabisa. Before sasa wakanichukua wakanifunga kitambaa, wakaniingiza huko ndani kwa hiyo chumba.
Yes.
Kumbe kuniingiza kule ndani walikuwa wameenda kunifanyia madudu bro. Walivyonilaza hivyo wakanifungua kitanda. Bro, nilikuwa najihisi kama niko yani kama niko peponi. Niko yani kama nimelazwa kwenye Mahali watu wanafanyiwa, yani mtu kama anataka kutolewa kama yani kafara.
Wa.
Sasa bro, nilikuwa nanyoshwa vitu vingine vya ajabu sana.
Kama.
Niliona wameshika kitu kama chungu ya chungu moja black. Wakawa wamenilaza. Sasa wakati wamenilaza, walikuwa wamenilaza alafu wamenifunga kamba kwa hiyo kitanda na miguu.
Mm.
Wakawa wananyosha hiyo damu. Hiyo damu ilikuwa ni ya redi. Nilikuwa nanyosha na yana nini?
Ulionaje na ulikuwa umefungwa?
Walinifungua before sasa wamenilaza, wakawa wamenifungua, wakawa wamenifunga mikono.
Oh, baadaye. Mm. Okay.
Waliponifungua mjomba wangu sasa, shangazi zangu ndo wameshika hiyo chungu.
Yes.
Wakanimwagia. Nilikuwa nimevaa shati moja ya black. Hiyo shati ilikuwa inanuka damu. Walinimwagia hiyo damu nikawa mpaka yani mpaka nyingine inataka kuingia na mapua. Huyo mjomba wangu ananiziba mapua.
Mm.
Hiyo bro, nilimezaga hiyo damu na sikujua ni damu ya nini. Na ilikuwa nilikunywa damu hivi nikiwa na miaka 18.
Ulikunywa damu? Mm. Wa.
Nilinyeshwaga damu. Walikuwa wananipa damu. Baada ya wiki moja ikiisha ndo natolewa kwa hiyo room. Chakula sasa nilikuwa sitolewi nje tena. Nilikuwa nashinda kwa hiyo room. Walikuwa wananyosha damu, wananizungukia, wananifanyia mambo yao na hizi vibuyu yao kwa kichwa hivyo, wanaenda kwa mwili hivyo.
Mhm. Wa.
Lakini bro, bahati nije nijue sasa ni pabaya.
Mm.
Nilisikia mjomba wangu akiniambia wanataka kunitoa kafara ndo atajirike sasa. Nilikuwa nanyosha damu, nilikuwa bado na, yani nilikuwa naoshwaga na maji ingine, maji yani siri inanuka tu, lakini naoshwa nayo huko ndani, nashinda huko ndani. Nguo walikuwa wanibadilisha hizo nguo, walikuwa wananiacha nashinda na hizo nguo,
Yes. Mahali penye huoni hata.
sioni hata mtu
Eh.
akikuja tu, akikuja yani walivyomalizaga hizo shughuli zao kuninyosha damu, wananifungua wananiachilia hapo kwa hiyo room.
Oh.
Ujielewe, hata huwezi toka nje, unashinda tu hapo kama yani zezeta, yani umejikunja hivi, unakaa tu hivyo, ujielewi.
Yes. Yes.
Unaona?
Yeah.
Sasa wadogo zangu ilikuwa inafika mahali wananiuliza nimeenda wapi.
Mm.
Mjomba wangu anasema wamenitafutia kazi, wamenipeleka kazi.
Yes.
Unaona?
Eh.
Sasa unajua ndugu zangu wakawa wanajua, wanaamini.
Mm.
Kwanza huyo form 1 alikuwa ajui, anasema ameenda kazi kututafutia pesa tuende shule.
Mm.
Akawa na mjomba wangu anamwambia yeye.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ikifika wiki moja hivi, ikifika ni kama tumemaliza wiki hivi, ifike kama ni tarehe 10, wanakuja sasa.
Yes. Mm.
Ilikuwa mimi masaa yangu ya kupewa hizo vitu ilikuwa ni masaa ya usiku.
What?
Usiku unapewa juu, usiku ndo mambo yao wanafanya mengi mabaya. Ndo walikuwa wanashughulika na hizo mambo.
Oh.
Juu mchana wanashughulika na makazi yao. Mchana wananiacha tu hivyo. Niko kwa hiyo room wanangojea mpaka masaa jioni.
Usiku ndio anakuja na damu.
Usiku fike. Sasa wakikuja mimi sijuagi damu inatokaga wapi.
Eh.
Mimi naonaga tu wameinama huko chini, wamevuta kitu.
Mhm.
Wanamimina damu wananipea. Mimi chakula yangu ilikuwa ni hiyo.
What?
Sasa wananipea hiyo, saa nyingine napewa kitu kingine hata sielewi kwenye sahani, nalishwa.
Ah.
Sasa nafika mahali nikaona kabisa huyu anti yangu sasa akawa anafanya mambo mengine sasa hapo. Bro, nilikuwa nimelazwa, lakini mimi sijaishuhudiaga kuonaga uchi wa mamangu ama wazazi wangu.
Mhm.
Lakini hao walikuwa wananifanyia mambo mengine wakiwa uchi.
What?
Kwanza huyo shangazi yangu alikuwa anakuja ananipandia, anakuja ananipatia, ananipandia pandia paka kwa mwili hivi, ananichezea venye wanachezea mtu, wanamkeleaga mtu kwa mgongo hivyo wakimfanyia mambo yao uchawi.
Ah. Ah. Yes.
Alikuwa anakuja ananikelea kwa kifua, ananichezea venye ananichezea, ananifanyia venye ananifanyia uchafu wake.
Yes.
Mjomba wangu naye anakuja na yeye akiwa uchi, anakuja naye ananikelea, ananichezea mara 7.
Mm. Ah.
Yaani tuseme yeye huyu mke wake anafanya mara 7 na yeye anafanya mara 7.
Yes.
Akimaliza anampisha.
What?
Haya, nikimaliza wanashika miguu yangu, wanaishikashika, wanaichezea sasa, wanaizungusha zungusha.
Mm.
Mke wake anakuja ananizungusha, ananishika kichwa, ananitingisha tingisha kichwa yani. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ilifika mahali anti yangu alikuwa anafanya yani mpaka akikuja.
Mm.
Hakuwa anakuja akifungua mlango tena.
Mm.
Alikuwa anakuja yani kwa njia zao sasa.
Mm.
Unasikia baridi hapo ndani.
Kwa njia zao aje?
Yaani wanakuja yani kiuchawi wao sasa yani.
Akiwa amevaa zile mavazi zao.
Oh.
Amevaa shuka ya black huku, huku juu amejifunga black, afu juu amejifunga kitambaa nyekundu.
Oh. Ehe. Yes.
Bwanake anakuja amevaa shuka ya black akiwa kifuazi.
Wanaapia.
Sasa unashangaa tu mtu ameingia.
Oh.
Wewe umekaa hivi unaona mtu anakuja tu na kitu amebeba. Ujue ametoa wapi.
Nakupea ukulu.
Anakupea, unakula, anakulisha.
What?
Sasa mimi ilikuwa nalishwa, nalishwa, nalishwa.
Yes.
Sasa ilipofika sijui watu walijuaje.
Mm.
Hata Disemba ikumaliza bro.
Mm.
Hata tukufika Disemba ndio tu watu hata hatujafika.
Mm.
Kwa ndo tuko mwezi wa 11.
Mm.
Hiyo tarehe 6 na mwezi wa 11 sintakuja kusahau.
Mm. Mm.
Hiyo siku ndo yani Mungu acha tu abaki kuwa Mungu bro.
Mm. Mm.
Mungu ni mkubwa sana.
Mhm.
Mungu yani kama anatumaga malaika wake, yani kama sijui anatumaga nini bro.
Yes, yes.
Hiyo mwezi wa 11 tarehe 6 na tarehe 20 sintaka kuja kuzisahau.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ni siku nimejiwekea kwa akili yangu zote za maisha yangu.
Mm. Okay.
Vitendo vyenye wamenipangia walivyonifanyaga hizo tarehe sintaka kuzisahau.
Mm. Okay.
Hiyo siku ndo nilikuja kujua Mungu wako kwenye hii dunia.
Okay. Mm.
Ukisema Mungu hayuko utakuwa unajidanganya.
Mm. Mhm. Alikufanyia nini?
Mungu na mzazi ni kama mzazi ni Mungu wa pili.
Mm. Mm.
Ni kama ndugu zangu walikuwa wameshajuaga.
Mm.
Huyu mdogo wangu huyu wa form 1
Mm.
bro, mimi sikuwa najua.
Mm.
Huyu mdogo wangu alikuwa anafanyishwa kazi, anaachwa huko kwa nyumba.
Mm.
Hiyo siku nilisikia mlango wa hii chumba imegongwa.
Mm. Mm.
Kufunguliwa hivi.
Mm.
Kumbe ukiwa umeshashikwa na hizo mavitu, ukishawekwa kwa hiyo maspirit ya uchawi, ni paka mtu aje akuzindue.
Mm. Mm. Oh.
Unaona? Sasa yani ni kuja kama kushtua, yani kama yani umeshawekwa, yani ujielewi, ni paka mtu aje kushtue, akupigie kelele ama akupige, akufungue masikio, yani kama masikio umezibwa, yani usikii.
Kukuzindua ni nini? Oh. Oh. Mm. Mm. Oh.
Unaona?
Yes.
Akupige ndo usikie. Mdogo wangu alikuja.
Mhm. Mm.
Yani ni kama Mungu analindaga ndugu zangu.
Mm.
Mdogo wangu alikuja akifanya usafi, mimi sikuwa najua.
Mm.
Nilisikia mlango umepigwa teke, umefunguliwa.
Mm.
Na ufunguangi na kufuli.
Mm.
Ni wakonji tu, hawaekagi kufuli.
Mm. Yes.
Huyo ndugu yangu akiwa anafanya kazi, alikuja akafungua huo mlango.
Mm.
Alivyoniona akaniita.
Mm.
Akasema kaka.
Mm.
He, alipokuja akanizindua.
Mm.
Bro, nilishtuka nikiwa kwenye chumba.
Yes.
Hapo ndo mahali
Mm.
hatari zilikuja sasa kwa mimi na ndugu zangu sasa.
Yes.
Mjomba wangu kumbe wakiwa huko kwa mashule yao walianza kujisikia vibaya.
Mm. Mm.
Wakatoka nduki huko sasa wakakuja.
Mm.
Wakakuja huko. Wakakuta ndugu yangu ameshanitoa kwa hiyo room.
Mm.
Wako hapo barazani sitting kwake.
Mm.
Wakaniweka hapo chini. Wakanimwagia maji bro. Nikawa nimeshazinduka sasa siji. Sasa ndio bado akili sasa zinarudi.
Mm.
Huyo mdogo wangu mdogo akatoka, akaenda akaita mama mwingine alikuwa anafanya kazi, anafanya kanisa ya kanisa hizi za Catholic, akamuita pastor.
Mm. Mm.
Wakanitoa hapo wakanipeleka kwenye hiyo kanisa. Nikaombewa. Vitu zenye zilitoka hapo zilikuwa zinatolewa.
Mm.
Sikuwa najua ni nini nimewekwa kwa mwili. Kuna kitu ilitolewa na huyo pastor akaniambia ulikuwa unaenda kukufa.
Mm.
Alitoa pembe yenyewe imefungwa mairizi, iko na manyoya nyoya.
Eh.
Akaniambia hii kitu ndio ilikuwa imewekwa kwa mwili wako.
Eh.
Sasa kule shangazi zangu walikuwa wanateseka.
Mhm.
Yaani wanasikia miili yao haikai na amani.
Mm.
Hiyo siku kuanzia nitolewe na ndugu zangu hapo. Huyo pastor aliniambiaga nitawatafutia fare mtoke na mwende mwende. Kuanzia nitokage hapo. Aliponiambia niende, akili yangu ikasaugi kwanza hata huko. Nilifanyaga kupanda magari nikakuja, hata sikujua nimekuja wapi. Kujaga nikajishtukia nimeshukia tu Naivasha, ndo nimekuja nimekashukia tu hapo. Maisha yangu sasa ikawa ni hivyo. Natafuta na shida, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, yani natafuta, yani nikitafuta hivi chenye napata before nikule mimi lazima niende nichukue ndugu zangu ndo nikule nao.
Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi ninakwambia bro, nguo zenye navaa sasa hii napewaga na watu.
Mm.
Ama mtu anipate anionee huruma, nimwambie mambo yangu venye nimepitia shida.
Sasa hivi mnaishi wapi?
Naishi Naivasha.
Oh, mlienda hadi Naivasha.
Nilienda huko ndo mahali tuko, nilitulia huko, huko ndo mahali nilikuja nikajikuta nimeangukia huko.
Okay.
Hata sikuwa najua ni Naivasha.
Okay.
Nilifanya kuambiwa tuna watu huku ni town, huku ni Naivasha.
Mlifikaje kule?
Mimi kufika wangu huko, tuseme tu ni huyo mtu huyo pastor alivyonisaidiaga na hiyo pesa.
Mm. Mm.
Ndio alitupaga ngiri 5 tukapandaga gari na tukaondoka kabisa.
Okay.
Sikujua nimeenda wapi.
Yes.
Mimi nilipanda gari nikajikuta niko huku tu. Mpaka sasa hii town.
Mm.
Sikumbukagi hata huko nyumbani sasa hii.
Okay.
Hata sinaga roho yangu hata haijaniambiaga ni hiyo nataka kwenda huko.
Sasa hiyo uko na miaka ngapi tangu mtoke kule, tangu muokolewe kule?
Sasa hii huko niko na miaka 5 sasa hii huko Naivasha.
Oh.
Niko na miaka 5.
So hawa
Na ndugu zangu siwezi nikakudanganya bro.
Mm. Umesema wote ni wasichana.
Ni wote ni wasichana. Na
Unakaa na wao aje na wao ni wasichana ndio nani unakaa na wao aje?
bro, ndugu zangu nakaa nao juu.
Mm.
Kitu ya kwanza tulifundishwaga kitu moja na mama, upendo, kupendana.
Mm. Okay.
Nisije nikatengana na ndugu zangu.
Mm.
Niliambiwa na mama niwe nawapenda nisiwaache.
Mm.
Pale popote kutakuwa na shida, ning'ang'ane na wenyewe.
Mm. Okay.
Wasije wakapotea ama wakajiingiza mahali pabaya.
Mm.
Juu hata huku Naivasha nimekaa kidogo, nimeona kuna kitu ingine sio nzuri inaendelea sana kwa watoto wa kike.
Mm. Gani hiyo?
Juu wanaweza ingia kwa mihadarati, ama wanaweza shikana na magrupu ya wasichana wengine, ama wakashikana na vijana.
Mm. Mm.
Kwanza huyo sana sana huyo wa sekondari asije akaja akabeba mimba. Unaona, akija kubeba mimba na hatuna mahali pa kukaa, so unaona bado mzigo utakuwa kwangu.
Oh. Mm. Mm. Eh.
Nitafutie yeye ndo amlishe ako katoto kake, na mimi itakuwa ni shida sasa.
Eh. Yes.
Sasa inakuwaga nikitoka mimi kwenda kutafuta saa nyingine kama kutafuta tafuta kitu hivi, lazima nitoke nao.
Mm. Sasa unafanyanga kazi gani?
Huko kazi zenye nafanyaga mimi siwezi nikakudanganya.
Mm. Mm.
Mi nashindaga tu nikiokotaga maplastiki hivyo, makaratasi karatasi hivyo, ndo tupate sasa ya kukula.
Ah. Mhm.
Na mahali nalala bro, yani kama mngekuwa na uwezo hata mngenichukulia video hapo juu, ni mahali pengine hatari sana.
Mm. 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 Unalala na wao hapo?
Nalalaga na wao kwa hiyo shimo hapo ndani, yani kama ni siweji ilikuwa imejengwaga alafu ile imekorogewa juu ndani kuko vizuri, lakini sasa tunalalaga huko ndani ya hiyo shimo, tunatandikaka magunia tunalala.
Mm. Mhm. Oh. Mhm. Mhm.
Wao wanalala kwa kona, mimi nalalaga hapo mahali kuna hiyo shimo, hiyo mlango hiyo shimo nalalaga hapo.
Okay.
Wao wanalala huko juu.
Mm. Mm.
Anything itokea hapo, mimi ndo wa kwanza nitakuwa nimeona.
Mm. Mm.
Nipambane na yenyewe juu wao na wakike niwaambie walalage huko mwisho.
Unajua ukisema unalala kwa shimo mtu anaweza kuangalia aseme nywele hadi umechana, kuna kuaje?
Juu ukisema ukweli wa Mungu ni venye tu mtu anakupata umekaa vibaya, akikuangalia afu umpe maneno, umpe story yako, umpe maisha yako venye umepitia, anakuonea huruma, anakusaidia.
Mm. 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 Mm.
Mimi nilikuwa paka saa nyingine naenda naomba paka watu pesa.
Sasa mlali kwa nyumba.
Hatuna nyumba sahi paka sahi.
Mm.
Before nikuje huku, hata nguo zenye nasaidiwaga zile nzuri nzuri ndo tunaenda huko chini, tunaenda kwa wako kabari kako hapo, tunaingia, tunafua, tunachukua hizo nguo nzuri nzuri tunaziweka kwenye bagi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Kama ni bagi umesaidiwa na mtu, unalichukua, unaliweka vizuri, unalifua, unaziweka hizo nguo zenu hapo.
Mm. Mm.
Jua mpaka sasa hivi yenye nakwambia, kijana mwenye alinisaidia nguo, huyo kijana atakage, yani ni venye tu wazazi wake ni kama hawatakage niendage huko, lakini huyo kijana aliniambiaga nikiwa na shida hata kama ni nguo atakuwa ananipea.
Mm. Mm. Okay.
Huyo kijana anakujaga kila Saturday ama Sunday ndo analeteaga vinguo nguo.
Okay. Mm. Okay. So kule kwa kina Ango mlisahau.
Huko nilishasahau kabisa.
So mko kivyenu.
Yani mimi niko kivyangu sasa, yani mpaka nasemaga Mungu anisaidie tu nipate mahali, nipate venye nitapata niishi na ndugu zangu, hata kama nitapata mahali mtu ameniweka tu vizuri, ni settle na ndugu zangu, nitulize akili yangu, ning'ang'ane na wao sasa wasome.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kuanzia watoke huko hakuna mmoja amekanyaga shule mpaka sasa hii
Mm. Okay. So kwa hiyo miaka 5 hawajasoma.
hawajasoma.
So waliacha ukiwa mmoja aliacha akiwa form
Na alikuwa ameacha form 1.
na mwingine.
Huyo mwingine standard 7.
Mwingine.
Huyo mwingine sasa ndo amekuwa mwendawazimu, ako huko tu.
Oh. Wow. Pole sana, story yako ni very sad. Ametoka all the way Naivasha mpaka Nairobi kushare story. Sasa mtu ako like, ndio ukuje ushare story. Ungependa, mbona umeishare kwanza?
Before ni share story yangu, imenitouch sana kwa moyo na imeniumiza sana. Juu imenipa uchungu mwingine mpaka nikikaaga hivi nashukaga na stress sana. Juu hata venye unaniangalia uso wa mwili wangu.
So ungependa watu wakusaidiaje wa Kenya ama watu wale ambao wanakutazama, maana unatazamwa na watu wengi na mataifa nyingi.
Ni kweli.
Sio tu Kenya peke yake, America kule, USA, UK, yule Arabians countries kama Gulf nini, ungependa wakusaidiaje?
Yeah. Mi kitu ya kwanza kwanza ningependa wanisaidie, wanitoe mahali niko,
Yes.
nipate mahali pa kukaa, mahali pazuri pa kuwa safe, hapana shida yoyote. Alafu niwe na ndugu zangu tunakaa vizuri, nikienda mahali nisiwe na wasiwasi na wenyewe, hata kama nitakuwa natoka naenda kufanya biashara zangu, nipate tu nyumba yenye itanishikilia, nikae na ndugu zangu na wao wanapata chakula, mavazi, na nipate tu msaada mwingine pia. Mungu akisaidia, kama mwenye atajitokeza anisaidie tu, anishikilia wengine waende shule tu, juu sina otherwise.
Yes.
Na huyu mwingine juu ameshakuwa chizi, lakini najua nikipata msaada akipelekwa hata kama ni OC anaweza rudi tu vizuri, juu ni madawa tu alitumia tu kidogo ikampelekea tu akawa hivyo.
Okay. Okay.
So mi kitu ningependa sana tutolee tu mahali tuko.
Okay.
Hapo ni mahali ni pako hatari. Juu saa yoyote mvua inaweza nyesha. Hatuna amani na penyewe. Hatuwezi jua kama hiyo kitu imekorogwa vizuri. Juu juu kuna udongo. Na huku kando kuna bomokaga bomokaga.
Okay.
Hatuwezi jua kama panaweza bomoka pakaanguka ama saa yote tukakufia hapo ndani.
Pia nambari ya simu kwa wale ambao wanakutazama, ule mwenye anataka kusaidia achukue nambari yako wewe mwenyewe direct.
Mi nambari yangu ya simu ni 07 94 62 56 51.
Rudia.
07 94 62 56 51.
Okay.
Hiyo italeta majina, italeta Posian Wanyama na Mngwana.
Okay. Shukran sana bro. Kama uko pale nje na unaweza saidia our brother mahali unaweza, itakuwa fit sana ili akaweze kupata makao na pia wale mandugu zake wakaweze kuenda shule. So labda mtu anasema anaweza lipa tu shule.